Asubuhi na mapema, safari ya kuifuata elimu ya msingi kwa baadhi ya wanafunzi wa shule ya msingi ya Ufana iliyoko mkoani Manyara katika wilaya ya Babati kaskazini mwa Tanzania inaanza. Wanafunzi hawa wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 8 kila siku kuifuata elimu hii.
Tunavumilia tuna, yani mvua inatunyesha, ukifika nyumbani unavua sweta na nguo unazianika. Ni hivyo hivyo tunatembea asubuhi, kama umeenda shule siku ya usafi, unakanyaga mara pengine umeanguka kwenye matope umeteleza, alafu ukifika shuleni unachapwa tu stiki.
Tatizo ambayo tunapata wakati tunaenda shuleni, tunakutana na watu ambao hatuwafahamu pale karibu na kwa mihindi, wameshasimama pale, wanatufukuza, mara pengine wanatutishia maisha.
Wakati wanafunzi hawa wakitembea umbali mrefu huu kuifuata elimu, jambo ambalo limekuwa kero na kuathiri ufaulu wao kwa masomo ya asubuhi, serikali yenye dhamana ya kuhakikisha miundombinu ya elimu inakuwa salama, wao wana maoni gani ama wanachukua hatua zipi?
Ni mkakati wetu ambao tumeshajiwekea kama halmashauri kuhakikisha kwamba watoto wanaingia katika ile hostel ili tupunguze adha hii ya watoto ambao wanapata shida hasa wanaotembea umbali mrefu.